Basi na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia dalili za mimba changa, zile ambazo zinaonekana kwa macho, dalili zile ambazo hata ukikutana na mtu njiani anapokuangalia tu anafahamu huyu mtu ana mimba. Tunafahamu kwamba mama zetu na bibi zetu huwa pale msichana anapobeba mimba huwa wanakuwa wanafahamu mapema sana kwamba huyu mwanamke ana mimba. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna zile dalili ambazo zinaonekana kwa macho. Na siku ya leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kufahamu dalili za mimba changa. Kwa kwanza kabisa, dalili namba 1 ni kuharibika kwa ngozi. Tunafahamu kwamba mwanamke anapobeba mimba huwa kuna kiwango kikubwa sana cha homoni zinazalishwa katika mwili wake. Homoni zile zinakwenda kuathiri ngozi, yale mafuta yanayotengenezwa katika ngozi ambayo yanafanya ngozi iwe nyororo na kusababisha ngozi kutengeneza mabaka mabaka. Na hali ile pale huwa inaharibu sura kabisa ya mwanamke. Mwanamke anakuwa hayuko katika hali yake ya kawaida kama unavyoona kwenye screen hapo. Na hii hapa ni dalili mojawapo ya mwanamke kwamba ana mimba. Unapoona mwanamke anaanza kuchakaa usoni, lakini pia kuna baadhi ya wanawake huwa mimba inawapendezesha, si ndio hivyo? Kuna baadhi ya wanawake unakuta anabeba mimba inamkubali, anakuwa anang'aa, lakini pale mwanzo, wiki ya kwanza, wiki ya pili pale lazima huwa wanachakaa chakaa, na hiyo ni dalili mojawapo inayoonekana ya mimba changa. Dalili ya pili ni maziwa kujaa. Tunafahamu kwamba unapobeba mimba huwa mwili unaanza kuandaa mazingira ya mtoto kukua na chakula cha mtoto pale anapotoka nje. Hivyo basi mwanamke anapobeba mimba huwa maziwa yanaanza kujitengeneza, na hali ile inasababisha matezi ya maziwa kuanza kuzalisha maziwa, ambapo inafanya maziwa yanajaa. Hivyo basi hii hapa ni dalili ya mimba changa pia, unakuta maziwa yanajaa. Dalili nyingine na jinsi ya kufahamu dalili za mimba changa nyingine ni mstari ule wa tumboni. Kuna mstari mweusi wa tumboni huwa unachorwa kwa wanawake kipindi cha ujauzito. Hivyo basi uonapo mstari huu, hiyo ni dalili tosha ya mimba kwamba huyu mtu ana mimba. Sababu nyingine au jinsi ya kufahamu mimba changa, jinsi ya kufahamu dalili za mimba changa nyingine, dalili nyingine ni tumbo kujaa. Tunafahamu kwamba unapokuwa umebeba mimba huwa kiumbe kinaenda kwenda kuongezeka tumboni, kiumbe kingine, na hali ile hufanya tumbo lianze kuongezeka katika volume, yani ule ujazo, tumbo linaongezeka volume, linajaa. Hivyo basi utakuta kama ni msichana alikuwa na tumbo dogo na shangaa linaanza kukua, linaanza kukua taratibu taratibu. Unajua kabisa hiyo pia ni dalili ya mimba inayoonekana. Na hivyo ndivyo jinsi ya kufahamu dalili za mimba changa, na tumeangalia dalili za mimba zile ambazo zinaonekana kwa macho yetu, ambapo namba 1 nimesema ni kuharibika uso, namba 2 ni maziwa kujaa, namba 3 ni mstari wa tumboni, na namba 4 ni tumbo kujaa. Hivyo basi uonapo dalili hizi ni kiashiria tosha kwamba ya mwanamke ana mimba. Na hii ni video yetu inayoelezea jinsi ya kupima mimba kwa kutumia sukari. Hakikisha umetazama video hii ili uendelee kujifunza zaidi. Hakikisha umesubscribe pia kama ni mgeni katika chaneli hii kwa kugusa maneno mekundu hapo chini ili uwe unapata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni kila siku tunapotoa. Asante.